Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kupelekea kwa mlipuko mkubwa ambao umetokea nchini Lebanon, mji mkuu wa Beirut, kwa kuua watu 78 na kuwajeruhi wengine 4,000 siku ya Jumanne, imekuwa habari kubwa sana na nchi hiyo kutoa siku za kuomboleza. Sasa ukitaka kufahamu mengi na kukumbusha tu, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Gen X Online TV ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mji wote ulioshambuliwa na mlipuko huo ulioanza kwa moto katika bandari kabla mlipuko huo uliofanana na wingu la uyoga kutokea. Rais Michel Aoun alisema kwamba tani 2750 za ammonium nitrate zilikuwa zimewekwa vibaya katika ghala moja kwa miaka 6. Aliitisha kikao cha dharura siku ya Jumatano na kusema hali ya dharura wiki 2 imetangazwa. Rais Aoun pia alitangaza kwamba serikali itatoa dola 66 milioni za hazina ya dharura. Kile tunachoshuhudia ni janga kubwa. Mkuu wa kundi la Msalaba Mwekundu George Ketan akizungumza na vyombo vya habari, kuna waathiriwa kila mahali. Maafisa walisema siku ya Jumanne kwamba uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo kilichosababisha mlipuko huo. Baraza Kuu la Ulinzi nchini Lebanon lilisema kuwa wale waliohusika wataadhibiwa vilivyo. Ammonium nitrate ilikuwa imeshushwa kutoka kwa meli iliyokamatwa katika bandari hiyo 2013 na kuwekwa. Mlipuko huo unajiri wakati mgumu kwa upande wa taifa hilo, huku likikabiliwa na mgogoro wa kiuchumi unaosababishwa na mgawanyiko wa jadi, huku taifa hilo likiathiriwa na mgogoro mwingine wa virusi vya korona. Hali ya wasiwasi pia iko juu kabla ya uamuzi wa siku ya Ijumaa kuhusu kesi ya mauaji ya aliyekuwa waziri mkuu Rafik Hariri 2005. Mlipuko huo ulitokea muda mfupi baada ya mwendo wa saa 12 siku ya Jumanne. Mwandishi aliyekuwa katika eneo hilo aliripoti miili ya watu waliokuwa wameuawa na uharibifu mkubwa unaoweza kuifunga bandari hiyo ya Beirut kwa muda. Vyombo vya habari viliwaonyesha watu wakiwa wamenasa chini ya vifusi. Shahidi mmoja alielezea mlipuko huo kuwa mkubwa hali ya kwamba unaweza kusababisha watu kuwa viziwi, huku kanda ya video ikionyesha magari yaliyoathirika pakubwa mbali na majumba yaliyoharibika. Majumba yote yaliyokuwa karibu na mlipuko huo yameanguka. Ninatembea juu ya vigae vya vifusi wakati wa usiku, shahidi mmoja karibu na bandari hiyo aliambia AFP. Hospitali zinadaiwa kushindwa kuhimili idadi ya watu na majumba mengi yaliharibiwa. Mlipuko huo ulisikika umbali wa kilomita 240 katika kisiwa cha Cyprus mashariki mwa bahari ya Mediterani, huku watu katika eneo hilo wakisema walidhania ilikuwa ni tetemeko la ardhi. Ammonium nitrate ina matumizi tofauti, lakini matumizi yake mawili maarufu zaidi ni kilimo kama mbolea na kutengeneza vilipuzi. Inalipuka kwa haraka inapokutana na moto, na inalipuka hutoa gesi yenye sumu ikiwemo ile nitrogen oxide na gesi ya amonia. Na kwa sababu ni rahisi kulipuka, kuna masharti makali kuhusu jinsi ambavyo inafaa kuhifadhiwa ili kusalia salama, ikiwemo sharti kwamba eneo la kuhifadhia linafaa kuzuiwa kuvutia moto. Lebanon inakabiliwa na mgogoro wa kisiasa huku maandamano dhidi ya serikali kwa kushindwa kukabiliana na tatizo la kushuka kwa uchumi tangu mgogoro wa kiuchumi wa mwaka 1975 mpaka mwaka 1990. Wengi wanalaumu maafisa wakuu wa serikali ambao wanatawala siasa kwa miaka kadhaa na kujilimbikiza mali huku wakishindwa kufanya mabadiliko muhimu ya kutatua tatizo la taifa hilo. Raia wanakabiliwa na tatizo la kukatwa kwa umeme kila siku, ukosefu wa maji safi ya kunywa na huduma ya afya. Kumekuwa na hofu katika mpaka wa Israel ambayo ilisema wiki iliyopita kwamba ilizuia jaribio la Hezbollah kuingia katika himaya ya Israel. Lakini afisa mmoja mkuu wa Israel amewaambia shirika moja la habari kwamba Israel haina uhusiano wowote na mlipuko wa Beirut. Mlipuko huo ulitokea karibu na eneo ambalo mlipuko mkubwa wa gari ulimuua waziri huyo wa zamani wa Hariri. Hiyo ndio habari ambayo imetokea huko nchini Lebanon, ambayo kwa sasa hivi wanaomboleza juu ya watu waliofariki 78, pia vile vile na majeruhi ambao wamepatikana takriban watu 4,000 ambao wamepatikana kutokana na mlipuko uliojitokeza katika nchi hiyo. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Subscribe kwa wingi, like, comment, pia vile vile share. Utakuwa umetisha ile kilobawisi kabisa.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.